Kumradhi kwa dakika 8 ambazo zimepita 9 ambazo tutazifidia of course kwa ajili ya mazungumzo ya saa ya neema kati yetu asubuhi ya leo, baada ya siku nyingi kuto kukaa hapa na mzee wa neema. Hatimaye leo tuko hapa face to face, uso kwa uso, kwa ajili ya kile ambacho Mungu anakusudia kujifunza kutoka kwenye kinywa chake. Karibu sana mzee wa neema.
Asante sana.
Shalom shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Uko vizuri lakini?
Mungu ni mwema sana sana.
Habari ya mimi hatujaonana siku nyingi sana.
Namshukuru.
Habari ya Tabora, habari ya Mwanza.
Tabora amazing. Yeah, Tabora amazing. Unajua Tabora ni mkoa wa ajabu sana. Tabora mambo mengi yanaanzia pale. Tanzania ina historia kubwa Tabora. Kwa hiyo hata mimi nilivyoenda nikaona yani kuna kitu spiritual Tabora ambacho kinaendesha mambo mengi sana. Nilivyoenda pale nimeona kitu tofauti. Watu wanapokea tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa bie.
Okay. Karibu sana kwa ajili ya siku ya leo.
Asante. Wow, na siku nyingi hatujaonana actually kama ulivyotangulia kusema, na tulikuwa tunaendelea na Jimmy tunasema maneno. Wiki moja tu ndio sikuwepo hapa. Wiki hii nipo. Naendelea kuzungumza tu maneno. Leo nimekuwa kama roho yangu kama ime kama si niseme imezizima au imesinyaa, imeinama.
Imesinyaa au imeinama?
Hilo neno sahihi. Moyo wangu umeinama sana. Umeinama sana. Sana sana.
Umeinamishwa na nini? Kunani?
Sijui, unajua wanasema mimi na Bwana ni roho moja. Yaani roho wa Bwana akiinama mimi nainama. Ndio kilichotokea.
Anahuzunika, anasononeka.
Anahuzunika, amesononeka. Roho wa Mungu ndani yangu anasononeka mno. Katika kipindi kama cha siku mbili tatu nimekuwa nawaza tu. Nawaza katika namna Bwana anavyowaza, anavyoangalia mambo, Mungu anavyoviangalia vitu vinavyoenda. Katika kuwaza huko kunaleta masononeko makubwa kabisa katika umoja huo, katika roho huyo wa Bwana. Lakini tumeanza tu moja kwa moja, hata hatujawasalimia watazamaji na wanadarasa wa Saa ya Neema.
Wanafunzi wa darasa.
Nasema mmebarikiwa sana, Mungu amewabariki, amewabariki sana. Karibuni katika Saa ya Neema siku ya leo. Nashukuru kwa ajili ya daktari wangu, nimeweka mambo vizuri yanakwenda.
Kabisa.
Yeah, kitu ambacho nilikuwa nawaza tu na Roho wa Mungu anasononeka ndani yangu ni ile hali ya umoja tu. Ni ile hali ya umoja kutokuwepo. Yaani umoja. Nilisoma hapa sana. Nilisoma hapa. Hapa niliposoma ndio ikasababisha niwe na sononeko.
Na sononeko.
Nisoma Waefeso. Tunaisoma kila siku, lakini na leo pia tuisome tu tena. Tuisome tu tena Waefeso 4. Digitali tayari sana.
Bado.
Waefeso 4.
Kama soma kwanza.
Anasema Waefeso 4 nitaanza kusoma kutoka mstari wa 5. Anasema, au nianze nisome tu moja kama umeipata mnisaidie sana.
Bado hapo.
Aha. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, muenende kama mlivyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Nasikia? Kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja. Sasa naanza kuelezea kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kumbe amani ni kifungo tu. Amani ni kifungo, yani amani ni kifungo,
Kinaweza katika kifungo kama hiki cha shati au
Kifungo yani unafungwa. Yani mtu kama ng'ombe anavyofungwa, kama mtu anapopelekwa pale gerezani anafungwa, sio yeye anataka awekwe kule, ila amefungwa.
kama ng'ombe anavyofungwa. Gerezani anafungwa. Analazimika.
Analazimika. Umenena vyema, analazimika. Sasa anaposema Tukinani katika kifungo, nasikia mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Yaani amani ni kifungo. Yaani kumbe amani ni kitu ambacho tunalazimika kuwa. Sio unapenda nipate amani. Unalazimika, yani unafungiwa huko, tena unajitahidi kujifunga huko ili ukae kwenye huo umoja.
ili upate umoja.
Yani ukikaa kwenye hiyo amani maana yake ni kwamba unajitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Umeelewa? Anaendelea kusoma mstari wa 4, anasema mwili mmoja. Umesikia? Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Moja. Moja.
Yaani sasa roho amehuzunika nini? Amehuzunika ile hali ambayo yeye anataka hiwe, alafu na kile kinachofanyika. Yaani anasema tuwe mwili mmoja. Sam, tuwe mwili mmoja, tuwe na wito mmoja, tuwe na imani moja, tuwe na roho moja.
Moja.
Anaendelea mbele akawa anasema hapa kwenye mstari wa 5, anasema, endelea Sam, mstari wa 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Bwana mmoja, imani moja. Unasikia? Endelea. Unasikia? Yaani kila kitu kimoja, tuwe na baba mmoja. Ni kweli, Sam. Kila mtu anayesema yeye ni Mkristo, kila mtu anayesema yeye ni Mkristo atamtaja Mungu, atamtaja Baba. Kwa hiyo maana yake kwenye swala la baba mmoja, kama tunafanikiwa kuwa na baba mmoja, kwa sababu ni Mungu mmoja. Ila inapokuja kwenye imani kuhusu huyo baba, tumetawanyika sana. Yaani tumetawanyika mpaka roho hapendi. Yaani hapendi. Yaani ubatizo mmoja. Yaani ukifika hapo ndio tumetawanyika mpaka tunachanganyikiwa. Umeelewa? Yaani kila mtu anawaza, kila mtu anataka yani aonekane kwamba ana imani ya juu ya mwenzie. Hakuna mtu mmoja anakubali kukaa na mwenzie katika namna ya kwa sababu amesema, sikiliza hapa juu tumesoma hapa, anasema mstari wa pili, anasema kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu. Uvumilivu manake kuna hali fulani samu zinakuja sio sahihi sana. Yaani kwako sio yani hazikubaliani, yani wewe ukubaliani nazo, haziko sawa na wewe, ila kuna namna wewe unataka ukae kwenye kifungo. Kuna namna unataka ukae kwenye kifungo cha amani. Sasa kuna namna inatakiwa ukae uwe mvumilivu. Yaani unavumilia ile hali, sio kwa sababu iko sahihi, hapana. Ni kwa sababu tu unataka kuhifadhi umoja wa roho.
Mmoja. Kwa inabidi uvumilie.
Inabidi tu uvumilie. Yaani unavumilia tu. Unavumilia tu. Hivyo tunakwenda. Lakini sasa tulivyo leo hatupo tayari kuvumiliana. Hatupo tayari kubebana. Hatupo tayari kukaa kwenye kifungo hicho ambacho kinaitwa amani. Ili tukikaa humo tukae kwenye imani moja. Alafu mwisho wa siku tukae kwenye ubatizo mmoja. Mwisho wa siku tuwe na Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Umeelewa? Tukifika hapo tutakuwa tunaelekea katika hitimisho la wito wetu, kwa sababu hapa toka mwanzo anazungumzia habari ya wito. Wito wetu hatujaitwa ili tushindane. Sawa. Wito wetu hatujaitwa ili tushindane nani anajua nini zaidi, nani ajui nini. Hapana. Wito wetu tumeitwa ili tuhifadhi umoja wa amani, umoja wa roho. Tuhifadhi. Yaani mimi nimvumilie Sam, wewe Sam univumilie mimi. Yaani tufikie hapo. Nguvu jana nilikuwa naongea na kijana mmoja. Alikuja ofisini kwangu tukaongea mambo mengi sana. Lakini kitu kimoja nilimwambia nguvu za mtu yoyote zipo kwenye kuchukuliana na mwingine.
Nguvu za mtu ziko katika namna kuchukuliana mwingine.
Nguvu za mtu ya kuchukuliana na mwingine ndio nguvu za mtu.
Okay.
Nikaenda mbali zaidi nikasema hata nguvu za Mungu zipo katika kusamehe. Yani tulipita pita sana. Sasa tulipotokea hapo ilikuwa tulifika mahali tukasema kwamba Mungu anawezaje kusamehe yani makosa aina fulani aina fulani, yani mtu atafanyeje makosa afu yeye anamsamehe tu, yeye anamsamehe tu, yani lazima atafika mahala yeye sasa argument yake lazima atafika mahala atachoka na vitu kama hivyo. Nikasema yani ukikaa kwenye mindset ya kwamba Mungu anaweza kufika mahala akachoka kumsamehe mtu, yani umemweka Mungu mahala ambapo hana nguvu.
Yaani strength ya Mungu iko hapo.
Strength ya Mungu iko hapo, yani nguvu ya Mungu iko hapo. Yani ukimnyang'anya Mungu kusamehe hana nguvu. Yani tamu iko hivi. Nilikuwa yani naingiza tu vitu vingi kwa wakati mmoja. Niliporudi nyumbani jioni nikawa nimekaa, nikawasha TV, nikaangalia hivi kidogo, nikasema hivi kwa nini nisiangalie ni Netflix? Nikaenda Netflix niangalie nini? Nikasema tu niangalie movie. Nikawa naangalia movie moja inaitwa huyu jamaa alifanyaga movie ya 24 anaitwa nani?
Anaitwa Jack Bauer.
Yeah, Jack Bauer sasa.
Designated Survivor.
Yes. Nikawa naangalia Designated Survivor. Sasa ikawa inaonekana wa Marekani wamepigwa. Yaani imepigwa ile sijui nini house sijui vitu gani. Kwa hiyo sasa wale Congress wana house na senators wale wanamshikia bango yule designated survivor kwamba a retaliate, yani apige. Yani apige, anasema sisi tushapigwa. Sisi tumeshapigwa. Kwa hiyo sasa wewe unawezekanaje mpaka sasa hivi hujapiga? Umenielewa? Alafu yule jamaa yani yuko so patient. Unajua? Yani yuko pole pole kabisa. Sasa wakati wale wanaongea vile, Roho Mungu akawa anasema na mimi, anasema huo ni udhaifu mkubwa kuliko wote duniani. Yaani ile kwa sababu umepigwa na wewe unapiga.
Ukipigwa unapiga.
Yaani anasema huo ni udhaifu mkubwa.
Sio hauonyeshi nguvu ulizokuwa nazo.
Hauonyeshi nguvu ulizonazo.
Hiyo inaonyesha ni dhaifu kiasi gani.
Unaonyesha ni dhaifu kiasi gani.
Kumbe ukipigwa na unapiga.
Ukipigwa na wewe unapiga.
Ukisema na unasema.
Ukisema na wewe unasema, yani unaonyesha jinsi gani uko dhaifu. Yaani hauko, strength ya mtu iko katika namna anaweza kuhold mambo.
Ustahimilivu.
Kustahimili, yani yani vitu vinakuja alafu yeye anavihold. Anatulia navyo. Roho Mungu akasema nini? Akasema hawa yani style yao ya maisha. Yani hao kwenye hiyo nchi. Sijui kama nimeisema, sikumbuki vizuri. Hiyo nchi style yao ya maisha, kila siku wataishi kwenye mashaka makubwa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanawaza wakipigwa wanapiga. No, hiyo inaonyesha jinsi gani walivyo weak. Na kila wanapopigwa wanapiga, wanazidi kuongeza mafuta, yani moto unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano yetu tu ya kawaida sana. Yani ukiwa na mahusiano na mtu alafu yeye akifanya na wewe unafanya, yani unaonyesha kwamba uko so weak, hata yale mahusiano hayawezi kupata cementing ya kukaa vizuri pamoja. Kwa sasa nguvu za Mungu sasa tumetokea hapo. Nguvu za Mungu ziko hapo. Wakati fulani Musa alikuwa anataka kujua Mungu, njia za Mungu. Akamwambia kama nimepata neema mbele zako, nataka unionyeshe njia zako. Umeelewa? Musa alikuwa anataka kuangalia, unajua njia, mtu ukijua njia zake maana yake umejua nguvu zake.
Ndio maana yake.
Unakumbuka Samsoni na Delila? Yaani Delila alikuwa anamtafuta Samsoni amwambie njia zake. Umeelewa? Amwambie nguvu zake ziko wapi. Samsoni, ule wimbo unaokumbuka sana.
Samsoni Naziri wa Mungu alikuwa na nguvu nyingi alizo Wafilisti wakamuendea Delila.
Samsoni Sam, hizo tepu hizo zilikuwa nyumbani za kumwaga.
Wakatoa zile tepu za ile ya kubonyeza kaseti hivi ina chekundu chekundu. Ukibonyeza vitu umerekodi.
Ukibonyeza vibaya inafuta. Wakati ule ulikuwa unachukua ile kanda unaibomoa kule chini. Unakumbuka kuna kuja kile dude ili isirekodiwe tena. Kuna vidude fulani unabomoa kacha. Alafu ukibonyeza inagoma. Mungu nikumbusha mbali.
Ile ndio mzee Sali sana ile. Kila akiwa kanda zake za bonke anasikia Juma Midi, Juma Midi anakuja mpira leo. Toa midu, toa midu, toa midu. Zote wanarekodi mpira. Simba na Yanga.
Sababu nilipeleka mbali sana. Kwa hiyo Delila anamtafuta Samsoni, anatafuta njia zake.
Njia zake.
Show me your ways. Yaani onyeshe nguvu zako. Anambia unajua yani mimi ukinifunga tu na makamba namna hii. Yaani mimi sina ujanja unajua. Anambia kweli. Basi Delila anajua hizo ndio njia zake. Wewe anamfunga. Samsoni, Samsoni wa Filisti. Anasema alikuwa anazikata kama vile moto.
Kama uzi wa kwenye moto.
Uzi unaokatika kwenye moto. Tayari madugu nani wote wamekufa. Umeelewa? Sasa Musa anamwambia Mungu, show me your ways. Kama kweli nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Maana alikuwa anamwambia Mungu, nionyeshe nguvu zako. Show me your power. Akamwambia sawa, lakini hamna mtu ambaye ananiona mimi usoni akaishi. Ila nitakuonyesha kwa mbali, nitakuonyesha kwa mbali hamna maneno. Musa anawekwa mahala, Mungu anapita mbele zake. Sasa hiyo story ukisikiliza sana inasema Mungu anapita mbele zake. Ila anapopita mbele zake haisemi kwamba Musa akamuona Mungu, akamwangalia kwa nyuma, akaona mgongo wake una misuli ya kutosha, inafanya no, haisemi hivyo.
Ana six packs.
Ana six pack za Mungu. Lakini yani six pack za Mungu ambazo Musa aliziona kwa Musa aliziona kwa Mungu wakati Mungu anapita mbele zake. Musa akasikia maneno kwamba yeye ni Mungu, sio mwepesi wa hasira, sio nini. Yani zikawa zinaelezwa sifa za Mungu. Sifa za Mungu kwamba akasiriki, anasamea haraka sana, yani slow to anger, quick to forgive. Yani hivyo, yani mtu slow to anger nini? Yani anakasirika pole pole, alafu anasamea haraka. Umeelewa? Na sifa nyingi zikawa zinatajwa. Sasa yale maneno yalikuwa yanasemwa, nani inasema kwamba Musa alikuwa anamuona Mungu. Kwa hiyo Musa aliona six packs za Mungu kwa kusikia sifa za Mungu. Kwa hiyo kumbe nguvu za Mungu zipo kwenye kutokukasirika haraka. Mara nyingi sana tunaombaga, nataka nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Wengine wanafunga kabisa kutafuta nguvu za Mungu.
Tafuta nguvu za Mungu.
Sasa wanataka nguvu za Mungu zile za au za Mungu Musa. Unasikia nguvu za Mungu. Yaani wajue nguvu za Mungu zipo kwenye slow to anger.
Forgiveness.
Quick to forgive. Yaani unakasirika pole pole afu unakusamea haraka. Nasema hizo ndio nguvu za Mungu. Kwa hiyo sasa ukimnyang'anya nguvu, ukimnyang'anya Mungu hicho kitu, Mungu hana nguvu tena.
Au tena Mungu hapo.
Hawi tena Mungu. Yaani anakuwa tu kitu kingine, yaani anakuwa Sam tu wa kawaida tu. Yaani yule mtu ambaye akipigwa naye anarudishia.
Rudishia.
Umeelewa? Sasa hicho kitu ndio natakiwa tuwe nacho ili tuweze kutembea katika kuteka hichi ambacho anakisema Paul kwenye Waefeso. Anasema kwamba, hebu soma sasa mstari wa pili, 4:2.
4:2. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo.
Nasikia hapo. Sikiza haya maneno Sam, very keen. Yani kwa unyenyekevu wote. Yaani unaweza ukawa mnyenyekevu sana lakini usiwe wote.
Unyenyekevu. Inaweza kaa 20%.
90%. Lakini umeambiwa kwa unyenyekevu 100%. Kwa unyenyekevu wote na upole.
Na upole. Upole.
Umenisikia? Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu. Yaani yote anaelezea sifa, anaelezea nguvu za Mungu ambazo anazo, ambazo anataka sisi tuwe nazo. Ndio anasema huo ndio wito tulionao. Huo ndio wito tulionao. Huo ndio wito tulionao. Anasema huo ndio umoja wa imani. Umoja wa imani. Anasema tukiifikia umoja wa imani. Kufikia umoja wa imani sio maana yake ni kwamba kufikiria hichi au kile au kuamini kwamba wote tuamini kuhusu labda kubatizwa kwa maji mengi. Maana hapa anasema kwenye 5, Mungu mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo mtu anaweza kufikiria, no, kwa nini tusiamini ubatizo wa kina Sam? Au kwa nini tusiamini ubatizo wa Pastor Caesar? Au kwa nini tusiamini wa pastor fulani? Au hivi. No. Hapa huku juu ameshaelezea ile pointi kuu.
Msingi mkuu.
Msingi mkuu ameshauelezea huku juu. Huku chini huku kusema ubatizo mmoja, Mungu mmoja nini? Ni vipengele ndani ya ule msingi mkuu.
Kwa hiyo ukikaa vizuri pale juu hivi vyote vikusumbui.
Hivi chini havikusumbui kwa sababu unaingia katika hivyo. Kwa sababu anapozungumza ubatizo mmoja, anazungumza kubadilishwa akili, kubadilishwa jinsi unavyotazama. Yaani jinsi unavyoona vitu.
Anazungumza hicho kitu nafikiri kwenye Warumi nafikiri Samuel 12 anasema be ye transformed by the renewal of your mind. Kufanywa 12:1, be ye transformed by the renewal of your mind.
12:1.
Fanya upya katika badili nini fikra.
Fikra
Umeona, anasema that hiyo ndio baptism ambayo anazungumzia. Azungumzia habari ya wewe uwekwe maji ya kunyunyizwa hivi au ya kuzama au ya kufanya no.
au so hata ukaloweka wiki nzima ukatoka huko vile vile.
Utatoka vile vile kama mind yako haijawa renewed, you are still the same person. Kwa sababu anaposema ubatizo maana yake ni kugeuzwa, kufikiria, kufanya kitu kingine, kuwaza vingine. Unasikia? Kwa hiyo kuwaza, anasema sasa ukizungumzia ubatizo ndio hivi vitu huko juu anasema unyenyekevu. Unyenyekevu wote ni ubatizo wa ajabu sana sana. Imagine, vuta picha ya mtu mmoja mkorofi sana. Mvutie picha, usimtaje. Ila mvutie picha, afu uniambie nimeshamjua.
Mchamjua.
Ushamjua.
Hayuko mbali.
Hayuko mbali. Afu na huyu naye anayetazama hapa na wewe nakwambia hebu mfikirie yule mkorofi kabisa, yani yule yani ile ukigusa tu kashalipua.
Kakiwasha.
Huyo mfikirie. Afu akishakaa kichwani kwako tulia naye. Afu sasa imagine yule mtu ni mnyenyekevu 100%. Imagine yule mtu utakuchukuliaje? Yani ghafla sana. Yani ghafla huyo mtu unakutana naye. Yani kile ambacho kwa mfano labda kitu gani kingine? Labda ukute labda ameweka simu zake kama hivi. Afu ghafla aje aishike tu hivi. Mtu aje ashike tu simu yake namna hii, ilikuwa sio anawaka, sio kawaida. Afu imagine sasa huyu mtu unaenda unamkuta pale, afu unachukua simu namna hii, afu asemi kitu. Kanyamaza tu.
Amepiga anayotaka.
Yani imagine vitu kama hivyo. Imagine mtu kama huyo labda kuna kitu fulani uoga sijui mimi sijui vitu vya ukorofi sana.
Huyu nafikiria mimi nitafanya hivyo.
Huo ni ubatizo sana.
Yeah, nakuelewa.
Huo ni ubatizo. Yani unasema
Nakuelewa. Hapo ndio kwenye nguvu ya Mungu hapo.
hapo ndipo kwenye nguvu ya Mungu. Hapo huo ndio wito wetu. Wito wetu ni kwenda hapo. Yani kufika kwenye umoja wa imani. Yani kufika kwenye mindset moja ya uvumilivu, ya upole, ya unyenyekevu wote. Yani unyenyekevu wote, sio nusu nusu. Unyenyekevu wote ndio calling yetu. Sasa Roho Mungu amekuwa anahuzunika kwa sababu badala ya kutafuta namna kufikia hapo, sisi tunatafuta namna zetu. Namna zetu za maji, za nini, sisi zimefanyaje? Tunakosa kupata nani yenyewe. Ukiendelea kusoma Samuel, hebu endelea kusoma kuanzia mstari 11.
Sura 11.
4.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Yeah. Unasikia? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu gani? Wakorofi. Yaani sisi ni wakorofi, ni watu ambao hatuna uvumilivu, sio wanyenyekevu, sio wapole. Kwa sasa tunaingia wito wetu ulioitiwa ni kuingia kwenye hivyo vitu, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Tuingie kwenye hivyo vitu. Wengine wamewafanya mitume ili watufundishe ni namna gani tunaweza kuwa wanyenyekevu, namna gani tunaweza kuwa wapole. Wengine wamekuwa wainjilisti, wengine manabii, ili kuwakamilisha watakatifu, ili kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe.
Umeshanielewa? Lakini sasa kama hivyo vitu ambavyo vimetajwa hapo juu vikiwa vinafanyika, ndio huduma inatendeka, ndio mwili wa Kristo unajengeka. Je, kama havifanyiki manake ni nini sasa? Kama hivi vitu hamna watu hawapokei upole, wawe wanyenyekevu, hawawe watu wavumilivu. Hivi vitu vitatu hivyo vilivyotajwa hapo juu vimekosekana, havipo. Manake nini? Manake ni kwamba mwili wa Kristo haujengeki.
Haujengeki hapo.
Haujengeki. Manake ni kwamba kazi ya huduma haitendeki. Sasa calling yetu sasa ni nini? Wewe unafikiri Roho wa Mungu anaweza kufurahia hicho kitu? Hawezi kufurahia. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha Roho wa Mungu leo amesizima. Yaani yuko down, yuko down, yuko down completely. Kwa sababu tu watu hawataki kufikia umoja wa imani. Umoja wa imani ni huo. Endelea kusoma sana.
13. Na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Unamfahamuje sana mwana wa Mungu sana? Kwa mfano hapa nikuulize sana. Excuse me.
Unamfahamuje mwana wa Mungu? Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Acha sana sana. Tuachane na sana, kumfahamu tu.
Kumfahamu tu
Sana hiyo nyingine. Kumfahamu tu. Wewe unamfahamuje mwana wa Mungu?
kwa kusoma zile sifa zile, anamsamaha.
Kusoma zile sifa.
Mfano walivyokuwa wanakutana na mwanamke kahaba, Yesu Kristo katika mtu kumpiga mawe, akamwambia mawe yatapigwa, lakini jamani, ambaye yeye hajawahi ku nani awe kwanza.
Yeah. Ndio awe wa kwanza.
Ukiwa wa kwanza wewe ukiwa uko vizuri utapiga mawe, lakini kwa pale unajifunza kwamba kumbe Yesu sio hana haraka katika mambo yake, na haangalii pengine kama sisi tunavyoangalia, anatazama engo nyingi sana ile jambo kweli.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba ana promote, lakini anataka haki itendeke.
Itendeke. Kila kitu kiwe sawa.
Na yule mwanamke akamwambia kwamba usitende dhambi tena, akamwacha endelea shughuli zake. Kwa hiyo unakuta unajifunza kwa maana kwamba mara ngapi mimi nimekuwa judgmental kwa watu, mtu kutokana na vile alivyo.
Kwa watu.
Lakini kuna movie moja nilikuwa nimeangaliaga, inasema What will Jesus do? Hii movie inibadilishaga sana kwamba kama angekuwa Yesu angefanyaje?
Yeah. Nimeangalia hata mimi. Angefanyaje?
Hapo tunajifunza mwana wa Mungu alivyo.
Yes.
Sasa unajua ukijifunza mambo ya wengine wengine baada yani wakati sababu sijui eti ule ukamilisho wengine amefanya kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti ili tujifunze sijui unyenyekevu ni nani na nini. Kuna sasa tena kama vice versa.
Tofauti.
Tufundishe tu wababe. Tujue kama sisi ni bora. Yaani nyinyi hamna, mko shallow, mko hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nadhani vitatupa muda sana kujenga umoja wa Kristo.
Yeah. Sasa anasema tumefika mstari wa ngapi sasa?
14, 13 pale.
14. Soma. 13.
Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Unasikia hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Umoja wa imani huo Samu umetajwa huku juu. Tayari narudia tu kwa ajili ya mwanafunzi kwamba umoja huu wa imani umetajwa huko juu. Umoja wa imani ni tumesema hapa ni unyenyekevu wote, upole, uvumilivu, kuchukuliana katika upendo. Anasema hiyo ukifika kwenye hiyo maana yake ni kwamba umefika kwenye umoja wa imani. Endelea kusoma kule mbele.
Hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Umeona? Hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Utimilifu wa Kristo.
Imagine yani ilivyokuwa njema. Imagine ilivyokuwa inapendeza au inavyopendeza mtu. Yani tuseme say tunapenda sana maombi sana, najua tunapenda maombi na hata mtazamaji anapenda sana maombi. Na kila anapofanya maombi anataka apate jambo ongezeko katika maisha yake. Kwamba kama hivyo nilivyosema mwanzo, anasema kupata nguvu za Mungu. Unapozungumza kupata nguvu za Mungu maana yake ni kwamba unakupata roho wa Mungu akae ndani yako. Anasema roho wa Kristo. Kwa hiyo roho wa Kristo akiingia ndani yako maana yake ni kwamba wewe unakwenda kwenye ile level ambayo Kristo yupo. Umeshanielewa? Unaenda katika ile level ambayo Kristo yupo. Kwa hiyo unaitwa nani? Kristo. Kwa hiyo anasema hivi, hebu isome sasa tena ije vizuri kwa mtazamo nini?
Ya 13. Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Yes.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, Yes. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Kwa hiyo kumbe ili tusiwe tena watoto wachanga, lakini ukumbuke huyu mtu kama ametoka kwenye utoto wachanga, kama anasema ametoka kwenye utoto wachanga, hayupo tena kwenye utoto wachanga. Maana yake ni kwamba ametoka kwenye mahala fulani ambapo tukisoma hapa mwanzo alipokuwa anasema, anazungumzia huyu mtu labda ametoka kwenye ukorofi, amekuwa mtu mpole, amekuwa mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu mvumilivu. Kwa hiyo mtu ambaye sio mpole, ambaye ni sio mnyenyekevu, ambaye sio hivyo, ni mtu mtoto mchanga. Umeshanielewa? Sasa tutoke leo kanisa, nataka niliambie kwamba tutoke kwenye ile hali ya kuwa watoto wachanga. Yaani kutokuachilia mambo kunaonyesha ni jinsi gani mtu alivyo mtoto wachanga, mtoto mchanga. Kutokuachilia mambo kunaonyesha ni jinsi gani huyu mtu hajafika kwenye imani ya Kristo. Kutokuachilia mambo kunaonyesha ni jinsi gani huyu mtu hajafika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani It's like mtu kuachilia mambo kama nikitumia ile neno sijui nitakuwa nimekosea. Kama fala, yani kama mjinga. Si ndio? Yaani mtu yote ambaye siku zote ambaye vitu vikija kwake alafu anaviachia, mara nyingi mtaani au sisi tuliozoea tunasema mtu huyo bwege.
Bwege.
Yeah, tumia hilo neno. Huyu mtu bwege sana. Umeelewa? Sasa kwa nini unasema huyu mtu bwege? Kwa sababu hajaonyesha zile namna za kujikomboa, zile namna za kuikomboa nafsi yake, zile namna za kukamatia kile kitu ambacho yeye anatakiwa akikamatie.
Okay, tumalizie.
Anasema Yesu akasema mara fulani, akasema kwamba atakaye kuiponya nafsi yake
Ataiangamiza.
ataiangamiza, na atakayeiangamiza ataiponya. Sasa nafsi zetu mara nyingi zinatakaga tujiokoe kutoka kwenye jambo ambalo tunaona kwamba tunastahili tuwe nalo, kwamba hii mimi ndio haki yangu, hii mimi kwanza huyu nastahili nimnunie nisimuongeleshe. Nafsi inasema hivyo, na amenifanyia, kwa hiyo lazima na mimi nimfanyie.
Amenifanyia.
Kwa hiyo unataka uiokoe nafsi yako. Uiokoe nafsi yako. Unaiokoaje? Kwa kuipa nafsi yako kile kinachotaka. Kwa sababu nafsi ni mwili, na nafsi wakati wote nia yake ni uadui juu ya Mungu. Kwa hiyo nafsi inasema hakuna, hakuna, haiwezekani, lazima hivi, lazima hivi. Kwa hiyo wewe unaamua kuipa nafsi. Nasema atakaye kuiokoa nafsi yake uiangamize. Kwa vile unavyoipa nafsi inachotaka, huko automatically umejiangamiza, kwa sababu unajitoa katika umoja wa imani, unajitoa katika hali presence ya Mungu, unajitoa kwenye hali ya kuwa Kristo. Umenielewa? Unajitoa katika hali ya kuwa Kristo. Lakini ukiangamiza nafsi yako, leo wito wangu ni ukainyima.
Ukainyima.
Leo nafsi yangu ni hiyo, niseme jamani, tuangamize nafsi zetu, tuzinyime nafsi zetu, sababu nafsi zetu nia zake ni uadui juu ya Mungu. Nafsi zetu nia yake ni kutuondoa katika hali ya umoja wa imani ambayo Kristo ndio ametuita tuingie kwenye hiyo. Chukuliana na kila mtu, yani hata aweje wewe mchukulie vile alivyo, mchukulie, msamee, mbebe, nenda naye, ili tufikie umoja huo wa imani ambao Kristo anataka tukae kwayo. Sizungumzi kwamba kuna maana mwingine hapa anaweza kuwa kiongozi kwenye kazi na kwa hiyo niwachukulie hata watu wameharibu kazi. Mtu akiharibu kazi mpe haki yake kwenye ameharibu, hiyo ni mambo ya kazi.
Mpe haki yake.
Mimi nazungumza tu maisha ya nyumbani ya kawaida tu. Yaani mtu ameharibu kazi, mpe cha kwake. Bwana umeharibu kazi, wewe nenda, tunatafuta mwingine ambaye anaweza kuweka kazi vizuri. Nazungumzia hivyo. Ila swala kwamba mtu tu amekukosea jambo la kawaida katika familia, unasema mimi huyu siwezi kumwachia. Akitajwa tu roho inadunda mpaka inataka kutoka. Hebu fika mahala tuende kwenye umoja wa imani katika hali ya kuwa wavumilivu, wapole, tukishikamana kabisa katika ile nguvu kubwa kabisa ambayo inatushikamanisha wote, ambayo ni ya upendo. Mimi ninawapenda sana na ninatamani Roho wa Mungu ndani yangu anatamani akuone wewe ukifikia katika kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo si zaidi ya hichi: kuwa mvumilivu, mpole na nini? Mnyenyekevu.
Nyenyekevu.
Hapo utakuwa umefikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Wananiita Pastor Caesar, nikukaribishe katika darasa la neema linaendelea leo pale Grace Club. Njoo pale tujifunze. Kuanzia sasa hivi saa 3 tunaenda pale tunajifunza, lakini vile vile tunakuwa live katika YouTube channel yetu, naenda Saa ya Neema TV, utatupata live moja kwa moja, lakini pia tunakuwa live kwenye Top Television. Unaweza ukaenda kwenye Top Television, search kwa Top Television, utaipata huko kwenye vitu nani zako, utatuona. Tunakuwa live kuanzia saa 3 mpaka ibada inapoisha. Mungu amekubariki sana.
Kati ya sababu moja ya magonjwa ya kansa kuendelea kwa mtu, kati ya sababu ya magonjwa ya shinikizo la damu kuendelea, sijui ya moyo, ni mtu kuwabeba watu. Sababu za kisayansi kabisa, watu kubeba majambo. Pastor Caesar anasema ili kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo na kumjua sana mwana wa Mungu, lazima upate tatu mzuka: unyenyekevu, upole, pamoja pia na upendo mwingi ndani ya maisha yako. Umebarikiwa kutazama sana sana Saa ya Neema Jumapili ya leo. Asante.